Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi ya kufika hapa siku ya leo. Na bila kupoteza muda nitakwenda kwenye ujumbe ambao Mungu alitoa kibali tujifunze siku hii ya leo, ambapo ni siku ya mwisho. Kichwa cha somo ambacho nimekibeba leo kinasema ufalme wa Mungu. Hebu sema ufalme wa Mungu. Sema tena ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 9. Mathayo 6:9 anasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapo kuna neno ufalme limetajwa. Lakini pia kitabu cha Danieli sura ile ya 4 na ule mstari wa 3 anasema, ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanauweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni kizazi hata kizazi. Sasa kuna vitu ambavyo kama mtu uliookoka lazima uvifahamu kwenye ufalme wa Mungu, navyo pia vitakusaidia kwenye safari yako. Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa milele. Falme zote za duniani zina ukomo. Kuna muda zitakuwepo na kuna muda zinasitishwa. Hata ufalme wa giza nao una ukomo. Kwa sasa upo, unatenda kazi, lakini kuna wakati utafika utasitishwa. Lakini ufalme wa Mungu tunayemwabudu ni wa milele na milele, kwa sababu hata tukiondoka hapa duniani bado tunakuwa tunatawala pamoja naye maisha yetu yote. Kitu cha pili, ufalme wa Mungu ni ufalme usiotikiswa. Tupo ndani ya ufalme ambao hauwezi kutikiswa na chochote. Na ndio maana ukisema umsimamishe mtu mmoja mmoja hapa, atakwambia historia ya maisha ya wokovu wake mpaka amesimama. Alipita kwenye vita nyingi ambazo wakati mwingine zilionekana haziwezi zikampa nafasi yeye ya kuendelea na wokovu, lakini yuko mpaka leo shetani ameshindwa kumtikisa kwa sababu yuko ndani ya ufalme ambao hauwezi kutikiswa. Sasa usipofahamu ukuu na uweza wa ufalme ambao uko ndani yake, ni rahisi wale kukuteka wa ufalme wa giza. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza wakamtuma wakala wao akaja kwako akiona una huduma. Anapokuja anaweza akawa amebeba sadaka, pesa nyingi sana, au amebeba gari, amebeba pikipiki na chochote ambacho ataona kwako wewe ni uhitaji. Na ndio maana unapoomba, yanapokuja majibu lazima uwe makini kwenye kuyapambanua yale. Ndio maana Biblia ikasema pambanueni roho. Kwa hiyo wanachokifanya, anaweza akaja na pesa akakwambia, bwana mtumishi, nimekuja kukusapoti, naomba tuombe pamoja. Nakubali huduma iliyoko ndani yako, na anazungumza maneno mazuri kwamba ninajua unamtumikia Mungu, utumishi wako ni wa kweli, nimekuja kukusapoti, acha tumuombe Mungu pamoja. Anapoomba na wewe pale, ukikosa neema ya Mungu kufahamu agenda iliyoko nyuma yake, unaweza kuchukuliwa na upepo. Akakuachia ile sadaka, akiondoka wewe unafungwa. Kama ulikuwa unaota ndoto huoti tena. Kama ulikuwa unaona maono huoni tena. Kama ulikuwa ukiona Mungu anakutumia hutaona tena Mungu akikutumia, kwa sababu tayari yule alichokifanya, ile sadaka au ile pesa au kile kitu ambacho amekupa, anakuwa amekiambatanisha na manuizi kwamba atakapopokea kikafanyike kitu fulani na fulani na fulani kwenye maisha yake. Na ndio maana tunasema sio kila kitu ni cha kukitakasa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo 100% Mungu alishavikataa. Kwa mfano, kuna wakati kipindi kile naanzaanza huduma mtandaoni, bwana mmoja alinitafuta kutoka Kongo. Aliponitafuta yule ndugu, nilimposti mpaka kwenye channel yangu. Ni jamaa fulani hivi mfupi mfupi mweupe, anajiita mtume. Yule jamaa aliponitafuta akaniambia, kuna kitu kikubwa sana cha Mungu ndani yako, na hao unaowasema wamepanga vita na wewe, lakini Mungu ananionyesha kwamba utashinda. Sikiliza maneno yake, ni maneno ambayo wanasema ni ya kumtoa nyoka pangoni. Sasa aliposema vile, zikipita siku kadhaa ananitumia ujumbe mwingine kwamba Mungu amenionyesha kitu fulani, lakini ushindi upo. Ikapita tena siku kadhaa akanitumia ujumbe akasema, ninaona mawakala wa kuzimu wote Tanzania Wamekaa kikao kinyume chako, wanapanga kukupoteza. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe, na ukipata muda nipigie simu tuombe pamoja. Sasa Mungu akaniruhusu nimpigie simu. Nilipompigia simu ili tufanye maombi, yule bwana akaanza kunena kwa lugha. Kumbe anaomba, mke wake naye yuko pembeni, naye ananena, eti roho ameshuka. Anaomba, ananena, alafu anasema Mungu ananiambia atakuinua kihuduma. Sehemu ya kwanza kwenda kufanya huduma itakuwa ni California, Marekani. Mungu, hebu andika, anasema andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo. Mungu ananiambia hiki na hiki. Mbeleni akaanza kuyoyoma polini sasa. Akawa anasema Bwana ananiambia wakati huu ninapokuombea unatetemeka, nguvu imeshuka. Na nilikuwa sitetemeki. Nilikuwa nipo tu kawaida. Nikaendelea kumsikiliza, anasema lakini pia Bwana ananiambia wewe kuna wakati kidole chako kimojawapo huwa kinakusumbua, kina maumivu makali, na hakijawahi kunisumbua kidole mimi. Akaendelea akasema kuna wakati huwa unasumbuliwa na tumbo sana chini ya kitovu. Sijawahi kusumbuliwa na tumbo chini ya kitovu kuanzia nizaliwe. Nimemsikiliza alipomaliza maombi yake, nikakata simu, nikamtumia ujumbe, nikamwambia mzee, umechemsha. Yale yote uliyoyasema mimi siko hivyo. Kwa kusema hivyo wewe ni nabii wa uongo na mjumbe wa shetani. Yule bwana akasema hivi, Mungu na anitendee hivyo na kuzidi, ulaaniwe wewe na maisha yako yote, kwa sababu umekataa ujumbe wa Bwana. Lakini mpaka leo sijawahi kuona dalili ya hiyo laana kwenye maisha yangu. Unajua mimi Mungu alinipa neema moja kuanzia niko nasoma shuleni. Mungu alinipa neema. Mimi nilikuwa napambana hadi na walimu wanaotukana injili ya Yesu Kristo. Nilikuwa napambana nao, namfuata kabisa mwalimu, namwambia hapana, hiki ulichokisema sio, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na utiisho wa Mungu unakuwa mahali hapo, hafanyi kitu chochote. Kuna wakati ninasoma chuo, waliweka sheria kwamba kila siku fulani kwa mwezi kuna disco la chuo. Kwa hiyo wanachuo wote lazima waingie kule ndani kwenda kucheza disco. Sasa lilipotolewa lile tangazo, wanachuo si wananifahamu, wakanifuata wakasema, sasa umepatikana mwaka huu, umepatikana. Na ikawekwa sheria kali, usipokwenda huko unapelekwa kwa mkuu wa chuo. Sasa watu wakawa na ile hofu tuliokuwa tunasali nao Kasipeta, wanasema tumeokoka, waliingia kwenye ile disco. Mimi sijaingia, nikaenda kukaa kwenye chumba ambacho tunafanyiaga ibada, niko mle na mtafakari Mungu. Sasa wakati nakaa kule, yule kiongozi mkufunzi akapita akanikuta kule darasani, akanikuta mimi na jamaa fulani wachache, akaniuliza akasema, mkuu wa chuo alisemaje na nyinyi huku mnafanya nini? Huu muda mlitakiwa muwe kule wenzenu wanakocheza, mnafanya nini hapa? Mimi nikamwambia imani niliyokuwa nayo hainiruhusu kwenda disco. Akasema mkuu wa chuo alisemaje? Nikasema amesema yeye, lakini Mungu anasema nisiingie kule ndani. Nilishindana na yule bwana na alikuwa ni mwadiri wa chuo, nikamshinda. Akasema mbona haina ulazima wa kwenda, nyie kaeni humo, muda ukisha muende mkalale bwenini. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Nilikuwa na huo ujasiri kwa sababu nilifahamu ufalme wa Mungu ulioko ndani yangu hautikiswi. Na nilijua kama Mungu alikusudia nisome chuo na kumaliza, hakuna jambo lolote litakaloweza kunipata likapelekea mimi nifukuzwe chuo. Nitasimamia kweli, nitasimamia haki na Mungu atanisaidia. Sasa kuna wakati huu ufalme wa giza, ili umnase mtu mwenye ufalme wa Mungu, mpaka unajiuliza imekuwaje mtumishi aliyekuwa moto vile ameanguka? Imekuwaje mwinjilisti aliyekuwa anakemea dhambi ameanguka? Imekuwaje mtumishi fulani ameanguka? Wanachokifanya ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kumvuta. Mojawapo ni hiyo, kuja na fedha kana kwamba anahitaji maombi. Kuna mchungaji mama mmoja alimfuata akamwambia, mimi nilikuwa mchawi hapa kanisani kwako, na alikuwa ni mshirika wa hapo. Nilikuwa mchawi lakini nimeamua kuacha uchawi, naomba uje uniombee. Yule mchungaji hakuongozwa na roho, akaondoka akaenda kumwombea. Kitendo cha kuweka mkono kichwani, yule mchungaji alikauka akafa pale na wakazika. Kumbe kuna rada ambazo zilikuwa zimesukwa. Yule mama lengo lake lilikuwa sio kuacha uchawi, ila walimpandikiza maroho ili wanase, na kwa sababu walishapima nguvu ya mchungaji, wakajua lengo zake, wakafanikiwa kutenda kile ambacho walikuwa wamekusudia kukitenda. Kwa hiyo anachokupa anakuwa tayari ameshakinuia. Na usipokuwa makini unaweza ukawa upo kanisani na wakakuchukua hata msukule. Mimi nimewahi kuona kwenye makanisa ya kiroho watu wanakufa vifo vya kuchukuliwa msukule. Wengine walikuwa ni praise team, wengine walikuwa ni wahubiri wakubwa. Kuna mmoja alitoka mahali akasema Mungu amenituma nikahubiri Tanga.
Akaenda kule Tanga, kumbe siye Roho wa Mungu aliyemtuma. Alipofika kule akahubiri, akarudi akiwa maiti. Watu wanaweza wakasema amefia vitani. Sio kufia vitani, alirogwa, kwa sababu hata kifo chake kilikuwa ni cha mauzauza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wanaweza wakakuchukua msukule wakaenda kukutumikisha. Msukule ni nani? Nimegusia hili swala maeneo kadha wa kadha. Msukule ni mtu ambaye ameibiwa nyota yake, yani amekufa hapa, lakini lengo la kumuua ni kuichukua nyota yake. Wakishaichukua ile nyota, yeye anakuwa anabaki kama zezeta. Na ndio maana akipatikana msukule leo utakuta ni kama hana akili timamu. Mkimfanyia maombi yule mtu, nyota yake ikifanikiwa kurudi, hata kama alikuwa hawezi kuongea ataanza kuongea, kwa sababu kinachokuwa kinawindwa pale ni nyota yake, na ndio maana imepelekea hicho kitu kimetokea. Sasa wanaibaje nyota ya huyo mtu? Wanachukuaje nyota ya huyo mtu? Anaweza kuwa ni msukule au mtu wa kawaida ambaye anaishi, lakini kuna mahali nyota yake imekamatwa. Wanatumia njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni wanaweza kuchukua kupitia jina la ukoo, jina lake yeye na jina la baba yake. Kwa hayo majina matatu wanaweza wakamkamata wakaiba nyota yake. Lakini pia wakati mwingine wanaweza wakafanya hivi, wanasoma nyota yako. Kuna aina 12 za nyota. Kuna aina 12. Kuna ile wanasema nyota ya moto, si nyota ya nini, nyota ya nini, zile zipo aina 12. Kwa hiyo wanachokifanya ili wajue nyota ya mtu, huyu mtu ni nyota gani, wanachukua jina lako. Ikatokea kwa mfano unaitwa Ana, wanaandika zile herufi zote A N A. Kama Ana yako ni ya double N, wanaandika hivyo hivyo. Wakishaandika mbele yake wanasema hivi, A kwenye mlolongo ule wa herufi A mpaka Z ni herufi ya ngapi? Wanakuta ni herufi ya kwanza, wanaandika pale mbele moja. Wanaenda N nayo ni herufi ya ngapi? Wanakuta ni herufi ya 14. Wanaenda tena N nyingine ni herufi ya 14, wanaandika hizo namba. Wanaenda A ile ni herufi ya kwanza, wanaandika hiyo namba. Wakishamaliza kuandika wanazijumlisha zote. Wanajumlisha moja, jumlisha 14, jumlisha 14, jumlisha moja. Wakishapata idadi wanagawanya kwa 12. Wakishagawanya kwa 12 wanajua fulani nyota yake ni aina fulani. Lakini jina la mtu aliyeokoka wanapotaka kuligawanya ni moto unatokea na hawataweza kuligawanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata ukikuta wanasema tunataka kafara, tunataka pengine lita 10, kuna aina za nyota ya watu ambao wataua ili kupata hizo lita. Kwa mfano unakuta wanasema tunataka lita 20, lakini hizo lita 20 zinatakiwa zitoke kwa watu wenye nyota ya punda, au zinatakiwa zitoke kwenye nyota ya watu wenye nyota ya tembo, au watu pengine wenye nyota ya moto, wenye nyota ya maji na kadhalika. Wanakuwa wanafanya kitu cha namna hiyo. Njia ya tatu wanayotumia ni wanatumia nguvu ya majini kwa kupitia ACD, ambapo wanachokifanya wanamtumia huyo mhusika mapepo. Yale mapepo yanaenda kupima ACD yake. Yakishapima ACD yake wanatuma kitu kinaitwa monster spirit, yani ni bwana mahofu. Wakishatuma ile monster spirit kwenye maisha ya huyo mtu, udhaifu wake wa imani unapanda. Ukishapanda, wanatuma majini mengine yanaanza kwenda kudhoofisha maeneo yake ambayo anayategemea kiuchumi. Mara nyingi sana wanapiga kazini, wakati mwingine wanapiga shambani, ili mradi tu waweze kukuharibia. Sasa kinachotokea hapo kwenye msukule ni hiki hapa. Kuna kitu wanaita geti la nane. Pale kwenye geti la nane kunakuwa na mtu ambaye akifa mtu hapa, kifo cha msukule, lazima apite pale akaandikwe jina. Na mara nyingi sana huwa wanawapa jina jipya tofauti na lile alilokuwa nalo duniani. Akishaandikwa jina anaingizwa kwenye chumba. Kile chumba atakachoingizwa mle ndani atatandikwa bakora 15 kwenye ubongo upande wa kushoto. Akishatandikwa zile bakora zitakuwa ni kwa ajili ya kumpumbaza akili yake. Baada ya hapo kuna dawa watamuogesha kwa ajili ya kumtia uzezeta. Sasa ikionekana msukule ni mbishi anataka kuwapiga, wanamwachia. Ndio hao vichaa mnaoona wanatembea, mpaka nikawaambia aina mojawapo ya vichaa ni misukule. Walishindikana kule kwenye kile chumba na kwenye lile geti, wakaamua kutelekezwa. Kwa hiyo anaweza kuwa alikufa Dar es Salaam akapatikana huku Kagera akiwa anatembea tembea. Na miti wanayoitumia nilishawahi kuitaja. Lakini pia ukiona mtu ameumwa mpaka anaanza kusema huu mwili sio wa kwangu, huu mwili nilionao ni kitu fulani, Aidha mwingine anaweza akasema huu mwili ni gogo, au anasema, mnaweza mkasema huyu amechanganyikiwa, analopoka maneno gani? Hiyo ni dalili ya wazi kwamba yeye mwenyewe hapo hayupo. Wamemchukua kwa njia hiyo, wamemficha kwenye majabali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa inapofika siku ya 40 ndo wanafanya kile kitendo, wanasema tunamkata ulimi au tunamfunga kauli, ambapo siku ya 4 baada ya matanga yake, baada ya kufa, wanahesabu siku 4. Zile siku 4 wanachukua nyama ya mdomo wa mtu ya chini, wanajua wao wanakoipata, lakini pia wanachukua na ule utumbo mwembamba. Kuna kitu wanaita utumbo mwembamba, wale waliosoma wanajua. Wakishavichukua vile, wanaenda wanavikausha, vinakuwa kama majivu. Baada ya hapo, inapofika siku ya 40, wanamchukua yule mtu wanampeleka kwenye nyumba za misukule, yaani wanaenda kumuunganisha na misukule wenzake waliokuwa hapo kwa muda mrefu. Sasa wanapompeleka pale, kinachotokea ni kwamba wanamfanyia sherehe. Ile sherehe inakuwa imeambatana na viapo viwili, na wakishamwapisha vile viapo wanamkata ulimi ili asiweze kutubu mbele za Mungu, kwa sababu miongoni mwa hivyo viapo vinahusu kumkufuru na kumkana Mungu. Kiapo cha kwanza ambacho wanamwapisha wanasema ni kiapo cha kuikana familia yake. Kwa hiyo hapo atasema hivi, mimi fulani, kama alikuwa anaitwa Samueli, atasema mimi Samueli naikana familia yetu, ninakataa ukoo wangu, lakini pia anasema ninamkataa Mungu wetu, ninapokea mama mpya, ninapokea baba mpya, ninapokelewa kwenye kilinge kipya. Akishamaliza hapo, wanamwapisha kiapo cha pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mama wa kimisukule, kwa mfano, kuna jina kama Rwakaka. Huyu Rwakaka ni mama wa kichawi ambaye yupo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna jina lingine linaitwa Yumame Mkandala. Huyu Yumame Mkandala ni baba wa kichawi ambaye yupo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanapoapishwa vile viapo wanaweza wakaambatanishwa na aina hiyo ya baba, lakini pia wanaweza wakaambatanishwa na aina hiyo ya mama. Sasa baada ya kiapo cha kwanza wanamwapisha kiapo cha pili ambacho ni kuikufuru Taurati na kuukana ubinadamu. Na ndio maana kuna watu anaweza akawa yupo kanisani anasema ninatenda dhambi kwa siri, mchungaji anioni. Kama ulikuwa na wokovu wa kweli, alafu wachawi wakawa wanakutafuta, wanakuvizia, siku utakapofanya kile unachosema dhambi kwa siri, wanaweza wakakuua. Sasa wakikuchukua msukule ndo hatari zaidi. Yaani ni bora mtu akafa awe amekufa moja kwa moja kuliko achukuliwe msukule, japokuwa hata hicho kifo cha moja kwa moja nacho hakina amani, maana kama atakufa akiwa hana Yesu anashuka sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hiyo ataapishwa kiapo cha kuikufuru Taurati, yaani kukufuru Biblia au kitabu cha dini yake, lakini pia ataukana ubinadamu. Sasa akishaapa hicho ndo wanamkata ulimi au wanamfunga kauli. Kwa hiyo wanachukua zile nyama mbili za utumbo mwembamba wa binadamu pamoja na mdomo wa mtu wa chini ambavyo tayari wameshasaga, wanachanganya na kitu kinaitwa damu changa. Niliwaambia damu changa ni nini, lakini pia wanachanganya na usaha, yani damu iliyoganda ya maiti. Wanakoroga kwa pamoja, wanavuruga kwa pamoja. Wakishafanya hivyo, wanamuachamisha huu mdomo wake, yani apanue mdomo. Akipanua mdomo, huu ulimi unakuwa, yani hata wewe ukitanua hapo mdomo wako, ulimi unakuwa kama unapanda juu. Kwa hapa chini ya ulimi kunakuwa na kama kamzizi ambacho kimeshikilia ulimi. Kwa hiyo wanachokifanya, kale kamzizi wanakikamata, wanaking'oa, wanakivuta nje. Wakishakivuta nje, yule maiti, yule msukule atalia sana, atapiga kelele, hataweza kumeza ile damu, itakuwa inamwagika. Wanakinga kile chungu walichoweka yale makorokoro, ile damu inamwagika mle ndani. Wakishamaliza hapo, wanazivuruga tena kwa pamoja na vile vitu ambavyo walikuwa wamevichanganya. Baada ya hapo, wanamwachamisha tena mdomo. Wakishamwachamisha mdomo wake tena, wanamnywesha yale matakataka yote. Wakishamnywesha yale, lugha yake inabadilika. Kuanzia hapo hatoweza kuongea tena Kiswahili. Kama alikuwa ni Msukuma, hatoweza tena kuongea Kisukuma. Badala yake lugha atakayokuwa anaiongea ni wanasema vyekereje vyekereje vyekela unywegela, ambapo hiyo lugha ukimsikia wewe hutamuelewa, ila mchawi atamuelewa, pamoja na wale vichaa wanaweza wakaelewa kwamba nini ambacho anakisema. Sasa huo nimekupa mfano.
Kwamba usipofahamu uwezo wa ufalme ambao upo ndani yake, ni rahisi sana wakakuteka wakakutendea jambo baya. Lakini pia ikitokea huyo msukule amepatikana, aidha wamemkamata mahali wakamleta kwenye maombi, akiombewa nyota yake ikirudi, basi hata kama alikuwa hawezi kuongea atarudia tena. Ukikuta msukule ulimi wake umesagika sagika sana, sio kwamba wameusaga wachawi, ni mateso yaliyopo kule alipo, kwa sababu kule kwa siku wanakula mara moja, ni zaidi ya jela. Lakini chakula chenyewe wanachokula ni pumba, wanakula miche ya michikichi, wanakula mandizi yale machanga na mataputapu, kama kile chakula wanachopewa nguruwe, ndo wanalishwa kule. Kwa hiyo unaweza kukuta misukule wapo 50 wanapewa pumba kilo 2 tu. Kwa hiyo wanachokifanya hapo ni kugombaniana. Na ndio maana hata ukikutana naye leo mtu ambaye ni msukule amekongoroka sana kwa mateso yaliyopo kule ambako anaishi. Kuoga kwake yeye ni mara mbili kwa mwaka, kile kipindi cha mvua, ndo ile mvua ikimwagikia ndo ameoga, lakini hakuna tena maji tofauti na hapo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa turudi kwenye pointi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kuna vitu ambavyo vinaunda ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza ni mfalme. Hebu sema mfalme. Huyo mfalme ni Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, nikaona ana vazi limeandikwa na katika paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu yupo mfalme ambaye ni Yesu. Lakini pia kwenye ufalme wa Mungu wako wana wa ufalme. Hawa wana wa ufalme ni kanisa la Mungu au watu waliokubali kuokoka na kuacha njia zao mbaya na kumfuata Yesu katika hali yoyote. Lakini pia kitu cha tatu kwenye ufalme wa Mungu ni katiba ya ufalme. Katiba ya ufalme. Hiyo katiba ya ufalme ni Biblia. Biblia ndio tunaita katiba. Humo ndani ndo kuna mwongozo namna ambavyo mtu aliyeokoka anatakiwa kuishi. Humo ndani ndo kuna mwongozo juu ya namna mtu aliyeokoka anatakiwa kuvaa au anatakiwa kuenenda. Kama ilivyo tafsiri ya neno katiba, wengi wanasema kwamba ni kanuni za msingi ambazo zinatumika kuongoza taifa fulani. Biblia nayo ndani kuna sheria, kuna kanuni ambazo zinatumika kuwaongoza watu wa ufalme wa Mungu. Na ndio maana mtu akisema ameokoka leo, kipimo cha kwanza tunaangalia, je, maisha yake anayoishi yanaendana na Biblia? Sio yanaendana na mama yake, au sio yanaendana na babake, au sio yanaendana, yanaendana na Biblia vile ilivyosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia ni katiba, humo ndani kuna sheria za Mungu na wewe unazifahamu. Lakini pia humo ndani kuna kanuni za msingi. Unapotaka kuomba, kuna kanuni ya kuomba, kuna kanuni ya kufunga, kuna kanuni ya kila kitu kipo humo ndani. Lakini pia kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kinaitwa utamaduni au kacha ya watu wa ufalme huo wa Mungu. Biblia inasema kwamba mwenendo wenu uwe vile inavyoipasa Injili. Lakini pia sehemu nyingine anasema mwenendo wetu sisi uwe tofauti na watu ambao hawajaokoka. Tafsiri yake ni nini? Sisi tuna utamaduni wetu na wao wana utamaduni wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe ni kwenye kuzungumza, sisi kuna lugha yetu. Yaani kuna mtu akiongea unaona kabisa huyu mtu ameokoka. Kuna mtu namna muonekano wake ulivyo unasema kabisa huyu mtu ameokoka. Lakini kuna mwingine muonekano wake ulivyo unasema huyu ilibidi awe kwenye dangulo fulani anajiuza na sio ilibidi awe kanisani. Maana yake ni nini? Kuna kacha ya watu wa Mungu. Sisi tuna utamaduni wetu. Lakini pia kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kinaitwa hazina ya ufalme. Viko vingi sana, leo nitataja baadhi. Hazina ya ufalme. Hazina ya ufalme ni ipi? Ukisoma kwenye Zaburi mahali fulani anasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Tafsiri yake ni kwamba dunia na vyote viijazavyo ni hazina ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kuna mtu mmoja wale wanaokufuru akazungumza maneno kwamba huyo Yesu wenu mmesema kwenye maandiko yenu yanaonyesha kwamba alimchukua mwanapunda sehemu fulani, mbona hajamrudisha? Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Iwe alirudisha ama hajarudisha ni mali yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo tunaita hazina ya ufalme. Lakini pia kitu kingine ni mipaka. Sisi tuna mipaka yetu. Kuna baadhi ya maeneo hatuwezi kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kuna baadhi ya maeneo huwezi kusema mimi nimeokoka naenda kuangalia taarifa ya habari baa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi ukasema mimi nimeokoka lakini unahudhuria kwenye matambiko ya kiganga na ushirikina. Mipaka yako haikuruhusu kufika kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kusema kwamba mimi nimeokoka lakini unahudhuria kwenye ile miziki ya kidunia, wanakesha usiku wanacheza, na wewe unakwenda kuhudhuria kule, mipaka yako haitaweza kukuruhusu. Lakini pia huwezi kusema kwamba mimi nimeokoka alafu unakwenda kwenye maeneo ambayo kibiblia yamekataza. Mchungaji mmoja alikuwa anapita mahali, kuna kijana akamwona anacheza pool table. Yule kijana alikuwa ana shida naye. Sasa alipokuwa anataka kwenda pale, Roho wa Mungu akamwambia ndani, usifike pale. Yule jamaa akalazimisha akaenda. Alipoenda, yani kitendo cha kufika, ukatokea ugomvi miongoni mwa watu waliokuwa wakicheza. Ikarushwa ngumi, ile ngumi, yule aliyetupiwa ile ngumi akakwepa, ikampata mchungaji usoni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa huyu atajiteteaje mbele za watu? Imekuwa kuwaje? Kumbe Roho wa Mungu kwa wakati ule alimpa mpaka kwamba usifike kwenye eneo fulani, lakini yeye akakaidi. Kitu kingine kwenye ufalme wa Mungu tunaita jeshi la ufalme. Hebu sema jeshi la ufalme. Ndio hicho nilikuahidi siku ya kwanza nitakufundisha. Jeshi la ufalme. Kama vile ilivyo kila taifa lina jeshi, kila ufalme una jeshi. Kwa mfano Tanzania jeshi letu wanasema JWTZ, jeshi la wananchi wa Tanzania. Ufalme wa Mungu nao una jeshi lake linaitwa jeshi la ufalme. Hilo jeshi ni malaika wa Bwana. Kitabu cha Waibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 14. Waibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Sasa hao roho wanaotumika kuwahudumia wale watakaorithi wokovu ndio tunaita jeshi la ufalme. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anawatuma kwako wewe uliyepewa neema ili waje wakuhudumie kwenye maeneo mbalimbali. Sasa basi, hawa malaika ambao ni jeshi la ufalme, malaika akiwa kwenye asili yake, kuna wakati malaika anaweza akakutokea akiwa na umbile dogo kama mwanadamu wa kawaida. Kuna wakati unaweza ukafunuliwa maono kuhusu malaika, na hata ninapoongea hapo kwenye ibada malaika wapo. Kwa hiyo kuna wakati utafunuliwa maono, utaona malaika wana maumbile tu, yani muonekano wao, saizi yao ni kama binadamu wa kawaida. Lakini malaika akiwa kwenye reality yake, akiwa kwenye uhalisia wake, vile alivyoumbwa, urefu wake unaweza